Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya tatu ya Majilio, kipindi cha mwaka C wa Kanisa. Kama nilivyosema katika utangulizi, Dominika ya leo huitwa Gaudete. Maana yake ni Dominika ya kufurahi, kwani Bwana wetu yu karibu. Antifona ya mwaliko inasema, tufurahi katika Bwana, tufurahi katika Bwana siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, kwa mfano, tunapomsubiri mtu muhimu sana, bila shaka tunakuwa na furaha kubwa ndani ya mioyo yetu. Ndiyo maana anapokuja tu kunakuwa na vigelegele na shangwe. Mama mjamzito pia huwa anamsubiri mtoto wake kwa furaha kubwa. Naye abiria anayesubiri ndege au basi huwa na furaha fulani ndani ya moyo wake. Kabla ndege au basi haijafika, kuna furaha inayokuwa imefichika ndani mwake. Ina maana, kwa hiyo kuna furaha katika kusubiri. Tumsifu Yesu Kristo. Kila kuna furaha katika kusubiri, si ndio? Umenielewa? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwa sababu Bwana u karibu kuja kwetu. Katika somo la pili ya leo, Mtume Paulo anatualika tufurahi siku zote. Furaha yetu isiwe ni ya muda mfupi au mara moja moja, bali iwe ni ya siku zote. Usikubali kuhuzunika, lakini pia usipende kumhuzunisha jirani yako. Basi wiki hii tusambaze furaha hii kwa watu wengine, ili tusiishie kufurahi tu, lakini pia tutubu ili tustahilishwe kumpokea Bwana anayekuja. Ndugu wapendwa, habari njema katika masomo yetu ni kwamba Bwana yu karibu kuja. Bila shaka tunapopata habari njema huwa tunafurahi. Tuna kila sababu ya kufurahi kwa sababu anayekuja, yaani Kristo, anakuja kukarabati maisha yetu. Anakuja kutupa habari njema za ufalme. Anakuja kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, waliofungwa watatangaziwa habari za kufunguliwa. Hii ndiyo habari njema ya Dominika hii ya leo. Ndugu wapendwa, ni kweli wapo watu wengi ambao wanahitaji habari hii njema, hasa waliovunjika moyo. Habari njema kwao ni kwamba Kristo anakuja kuwakarabati. Sasa kwa ujio wa Kristo, ile furaha iliyopotea ikarudi, mahusiano yaliyopotea yakarudi, watoto waliopotea wakarudi, imani iliyopotea ikarudi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Krismasi hii irudishe hayo yote, ukawe mwaka wa Bwana wetu.
Kristo alete furaha kwetu. Kumbuka ndugu wapendwa, dunia inaleta raha inayofanana na furaha ya kweli, ila raha za dunia hazidumu. Furaha ya Kristo ndiyo inayodumu. Kuna familia hazina furaha, kuna ndoa hazina furaha, kuna watu hawana furaha. Basi Kristo akawe furaha yetu leo. Lakini kuna watu wanajiuliza, tutafurahi namna gani wakati tunateseka? Je, mgonjwa anaweza kufurahi? Walio na msiba wanaweza kufurahi? Ukweli ni kwamba tunatakiwa kuona furaha katika mateso yetu. Magonjwa, mateso, dhiki na shida na mauti, hayo yote yana mwisho, na hiki ndicho kinachotutia nguvu na furaha. Ndugu zangu wapendwa, Yohane Mbatizaji hata kama alitangaza habari za Yesu akiwa jangwani, lakini bado alikuwa na furaha. Mtume Paulo naye alitangaza habari za furaha kwa Wafilipi akiwa gerezani. Hata kama alifungwa, furaha yake haikufungwa. Naye Nabii Sefania aliishi katika kipindi kigumu sana. Hata hivyo, anatangazia watu wafurahi, wapaze sauti, wapige kelele. Usikubali mtu yeyote achukue furaha yako. Mweke Yesu moyoni, inatosha. Tunapompata Yesu moyoni, furaha inaongezeka. Ili kumpata Yesu moyoni, tunahitaji kunyenyekea kama Yohane Mbatizaji tulivyosikia katika Injili ya leo. Yohane Mbatizaji alijua nafasi yake ni ipi. Alijua yeye ni sauti tu, wala yeye si nuru. Alijitambua kuwa yeye ni sauti inayobeba ujumbe. Ujumbe ukishafika, sauti husahaulika. Ndiyo maana alisema yeye hana budi kupungua ili Kristo aongezeke. Watu waliposikia mahubiri ya Yohane walijitokeza kwa wingi, wakamuuliza, tufanye nini? Kwanza kabisa walijitokeza makutano wakamuuliza, tufanye nini? Naye akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. Ndugu wapendwa, kipindi cha Majilio pia tukumbuke ni kipindi cha kufanya matendo ya huruma. Tumsifu Yesu Kristo. Kufanya mikesha na kusali sana hakutaleta maana kama hatutawaona wahitaji wanaotuzunguka. Ujumbe wa leo unatuhusu, tunaalikwa kuwasaidia wengine. Ndugu wapendwa, katika Dominika hii zote tujiulize, tufanye nini? Wanandoa, mfanye nini? Tosheka na mkeo, acha michepuko. Tosheka na mumeo, acha tamaa. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake ajiulize, na mimi nifanye nini Kupata baraka ya Mwenyezi Mungu. Na mimi nifanye nini ili Mungu azaliwe katika mioyo yetu? Kila mmoja wetu sasa amue kuwa tofauti na zamani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ujio wako Bwana ni wokovu wetu, ni wokovu wetu. Uje Bwana, uje, uje Bwana, uje kutuokoa wanadamu, ufalme wa dunia wakungoja. Ujio wako Bwana ni wokovu wetu, ni wokovu wetu. Uje Bwana, uje, uje Bwana, uje kutuokoa wanadamu, ufalme wa dunia wakungoja.